Kimbula. Naenda kusoma mstari wa moyo Isaya sura 54 mstari wa 13, mstari wa 13 mpaka 14. Nao nasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Amen. Sikukuu 2024. Sikukuu 2024.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Davis John Mpetula, kuja kusoma mstari wa moyo Isaya 13:24, na unasema yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Sikukuu 24. Sikukuu 24.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda.
Kwa jina naitwa Laurenti Peter Wangu, naenda kusoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9, nao unasema mstari wa 8, mwanangu asikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Mstari wa 9, kwa maana ndicho kitakuwa kilemba cha neema kichwani mwako na mikufu shingoni mwako.
Sikukuu 2024. Sikukuu 2024. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa jina naitwa Grace Flam Jafula, naenda kusoma mstari wa moyo Zaburi 34 mstari wa 11 hadi wa 13, na unasema mstari wa 11, njooni enyi wana mnisikilize, nami nitafundisha kumcha Bwana. Wa 12, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apate siku nyingi kuona mema? Wa 13, auzuie ulimi wake na mabaya na midomo na kusema hila. Sikukuu 2024. Sikukuu 2024.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa jina naitwa Karen Elias, nakwenda kusoma mstari wa moyo ambao unapatikana katika kitabu cha Zaburi sura 34 mstari wa 14 hadi wa 16. Nao unasema, uache mabaya ukatende mema, utafute amani na ukaifuatie. Mstari wa 15, macho ya Bwana huwaelekea wale wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao. Mstari wa 16, uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Sikukuu 2024. Sikukuu 2024.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Jacqueline Ambokile Makilasa, naenda kusoma mstari wa moyo unaopatikana katika Zaburi sura ya 34 mstari wa 17 hadi wa 20, nao unasema walilia na Bwana akasikia sauti, na Bwana akasikia akawaponya na taabu zao zote. Mstari wa 18, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, waliopondeka roho, wote huwaponya. Mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya naye. Mstari wa 20, huhifadhi mifupa yake yote, hakuvunjika hata mmoja.
Sikukuu 2024. Sikukuu 2024. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Emmanuel Zuberi, naenda kusoma mstari wa moyo unapatikana Zaburi 100 sura ya 27 ni mstari wa kwanza hadi wa 3, na wanasema Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye ulindaye tumboni thawabu.
Kwa jina naitwa Elishani Mwakipasile, naenda kusoma mstari wa moyo unaotoka katika kitabu cha Methali 23 mstari wa 13 hadi wa 14, nao unasema, mstari wa 13, usimnyime mtoto wako mapigo, kwa maana ukimpiga hatakufa. Mstari wa 14, utampiga kwa fimbo na kumponya nafsi yake na kamba za kuzimu. Sikukuu 2024. Sikukuu 2024.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa jina naitwa Blaita Peter Mwanguku, nitasoma vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza, Waebrania sura 12 mstari wa 11, nao unasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali kitu cha huzuni, lakini waletea baadaye wao walioziweza, nayo matunda yake ni amani. Kitabu cha pili, Mithali 17 mstari wa 6, nao unasema, wana wa wana ndio taji la wazee, na utukufu wa watoto ni baba zao. Kitabu cha tatu, Waefeso 6 mstari wa 4, nao unasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Sikukuu 2024. Sikukuu 2024.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa jina naitwa Angel Samuel, naenda kusoma mstari wa moyo unaopatikana katika kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Sikukuu 2024. Sikukuu 2024.
Shalom. Mwanakondoo ameshinda. Kwa jina naitwa Rebeka Mwakiulele, naenda kusoma mstari wa moyo unapatikana katika kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, wa tatu, wa 18 na 33. Mstari wa kwanza, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mstari wa tatu, macho ya Bwana yapo kila mahali, yakimwangalia mbaya na mwema. Mstari wa 18, mtu mwenye hasira huchochea ugomvi, bali mtu asiye mwingi wa hasira hugeuza mabishano. Mstari wa 33, kumcha Bwana ni maonyo yenye hekima, na kabla ya hekima.